Endapo Yanga hatochukua ubingwa wa NBC, usije ukaniletea maiki yako kuniuliza tena habari za mpira. Kauli imekwenda kutimia. Yes, nilizungumza kwa kumaanisha kwa sababu nilijua Yanga kupoteza vyote kwa pamoja ni jambo ambalo haliwezekani, lakini pia Yanga kuchukua vyote kwa pamoja ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kilichotokea binafsi nilikuwa nakiona ndotoni. Unajua mimi naota sana, naoteshwa hii. Kwa hiyo niliota kabisa Yanga anakwenda kuwa bingwa wa NBC Premier League, na hata leo nimeota Simba atatawazwa kuwa bingwa, lakini sikuwa najua taji ni lipi. Kwa hiyo sasa safari inawezekana ni ya Zanzibar. Mimi binafsi niwapongeze sana Young Africans, niwapongeze TFF, niipongeze NBC Premier League, niwapongeze Simba Sports Club na timu zote ambazo zimeshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Pengine inawezekana kuna timu zingine zipo kwenye nafasi mbaya zikutarajia, lakini huu ndo mpira, asiyekubali kushindwa si mshindani. Nimeiona ndege helikopta imepita hapa, kombe moja kwa moja likaenda Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga alianza vibaya msimu na kila mmoja ni shahidi, lakini moja kati ya kitu ambacho amefanikiwa ni kwenye mechi za kuamua, kwa maana kuamua matukio, wamekuwa na kiwango bora sana. Hawakuwa na kikosi ambacho pengine kingeweza kuwapa alama tatu kwenye kila mchezo. Hawakuwa na kikosi ambacho pengine kingeweza kushindana kikakupa vyote kwa wakati mmoja, kwa maana performance, alama tatu na kila kitu, lakini hilo alikutosha wao kutawazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini nije kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wamepoteza ubingwa wa NBC Premier League. Sio wakati wa kujilaumu hata kidogo. Mimi ukimwacha Yanga kutawazwa kuwa bingwa, bingwa anayefuata ni Simba, kwa sababu kwa dirisha dogo yeye kila kitu chake amekifanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote. Nadhani Simba amenyimwa ubingwa wa wazi kabisa, kila mmoja ameona. Mechi dhidi ya Azam Simba alipaswa kuondoka na alama tatu. Mechi dhidi ya Young Africans pale visiwani Zanzibar Simba alipaswa kuondoka na alama tatu. Lakini kuna mechi zingine ambazo Simba amejikosesha alama mwenyewe. Mechi dhidi ya Mtibwa Simba alipaswa kushinda. Mechi dhidi ya Yanga pale Meja Jenerali Isamuhyo goli mbili za haraka haraka Simba alipaswa kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani yamepita, sio wakati wa kujilaumu namna gani ambavyo wanarudi kuangalia wapi ambapo wameteleza na kwenda kufanyia marekebisho kwenye hilo eneo, lakini pia kuja kwenye eneo la marefali, mamlaka za mpira inapaswa kuangalia sana kwenye hilo, kwa sababu watu wanatumia gharama kubwa sana, timu zinatumia uwekezaji mkubwa, wanalipa wachezaji, unawapangia sehemu za kuishi, kila wanachokihitaji, bonus kwa wakati, safari za kwenda huku na kule. Kwa ni pesa ambayo mtu anamwaga akiwa anatarajia atavuna jambo fulani. Sasa inapotokea hilo jambo anashindwa kulivuna kwa makosa ya kizembe ambayo tena anafanywa na mtu ambaye hahusiki hata kwenye kuisapoti timu yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni kitu ambacho kinauma. Kwa hiyo kwa hivi sasa binafsi nawaelewa mashabiki wa Simba, nawaelewa viongozi wa Simba wakati ambao wanapitia, lakini sio wakati wa kuanza kunyosheana vidole. Wanapaswa kuichukulia kama challenge kuelekea msimu ujao na kuweza kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo ili wakija kwenye msimu ujao kusiwe na visingizio vyovyote. Yaani kama unaninyima goli ninyime kwa kuamua, lakini utafute sababu ya kuninyima mimi ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana TFF kwa nyakati ambazo wamekuwa wakisimamia ligi. Madhaifu yameonekana, lakini pia ubora umekuwa ukionekana. Unapaswa kuchukulia kama challenge kuelekea msimu ujao kuuboresha zaidi.
Una deni na Simba kukosa ubingwa msimu huu?
Simba yote yanaweza yakawa ni majibu. Nikisema sina deni nitakuwa nawakosea heshima, ni timu kubwa. Msimu ukiisha unahitaji kuona mashabiki wakifurahi, na njia pekee ya kuwafurahisha ni kutoa mataji. End of the day, hadi hivi sasa wana taji moja la Muungano, bado wana nafasi ya kwenda kuchukua pia taji la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tukija kwenye hiyo engo sitowalaumu, lakini kwenye kuwalaumu kuna kuja walianza vibaya msimu. Yaani msimu namna ambavyo waliuanza, naamini kama kweli kuna asilimia za marefali kuinyima Simba ubingwa, basi ziko asilimia pia za makosa ya viongozi mwanzoni mwa msimu. Pengine inawezekana pia ilisababishwa na Fadlu Davids kasajili idadi kubwa ya wachezaji alafu akaondoka, lakini pia baada ya kuwa kile kimetokea, nini ambacho mlikuwa mnakuja nacho kama majibu kwa wale ambao walikuwa na tamani kuona timu ikiendelea kuperform? Hapo ndipo ambapo walikuja kufeli, lakini wamekuja dirisha dogo wakarekebisha makosa yao na kila kitu kikaanza kwenda sawa. Kwa hiyo kwenye hilo nitawalaumu, lakini nikija kwenye swala la kutwaa ubingwa, Kila timu inapoingia kwenye msimu lengo ni kwenda kutoa ubingwa. Yaani nikwambia hata KMC huyo ambaye leo hii anashuka daraja, wakati anauanza msimu lengo lilikuwa ni kushindana na hakuna ambaye alikuwa anafikiria KMC itashuka daraja. Kwa hiyo yote ambayo yametokea wanapaswa kuyachukulia kama challenge kuelekea kwenye msimu ujao. Kama kuna sehemu wamekwama, wameteleza, warudi sasa msimu ujao kuja kututhibitishia kwamba ule msimu ni kweli marefali walihusika sana kutunyonga, lakini pia kuna makosa yetu sisi kama viongozi ama kama timu tumeyarekebisha, na ndo timu ambayo imekuja sasa kushindana na kutoa mataji. Kwa hiyo kwangu mimi siwadai, siwezi kuwalaumu, lakini najua lazima wajilaumu wao kama timu kubwa, kwa sababu ni timu kubwa ambayo mwisho wa msimu ukiisha wanahitaji mataji. Lakini kwa Yanga nadhani ni rahisi kabisa kusema msimu huu amefeli. Pamoja na kuwa Yanga ametawaza kuwa bingwa, lakini msimu huu Yanga amefeli. Hilo ni jambo ambalo hata engineer akikaa mwenyewe anajua kabisa kweli msimu huu nimefeli. Amefeli kivipi? Ni kweli katawazwa kuwa bingwa wa NBC, lakini msimu uliopita Yanga amechukua mataji yote, si ndio? Msimu uliopita si Yanga ameshinda mechi zote mbele ya Simba. Kwa hiyo msimu vitu vimeenda tofauti, lazima tuseme ukweli kwamba amefeli. Kwa hiyo ni kwenda kuboresha, kuangalia wapi aliteleza, na moja kati ya kitu ambacho kimemkwamisha sana Simba msimu ujao, msimu uliopita, kwa maana Yanga msimu huu ni usajili ambao aliufanya. Yeah.
Pacome Zouzoua, hali si shwari.
Aise, nimelia. Nimelia kwa sababu aina ya faulu ambayo amechezewa, simuoni Pacome akirejea kwenye ubora wake kwa hivi karibuni. Of course taarifa bado haijatoka rasmi, lakini kwa aina ya jeraha, kwa sisi ambao tunajua mpira, nikiwa naangalia ile tukio nikajikuta machozi yananitoka kwa sababu nikakumbuka ile tukio la World Cup kule la juzi hapa. Yaani naona kabisa namna ambavyo ule mguu amechezewa, kama hajavunjika basi ni majeraha ambayo atamweka nje kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kuna mengi ya kuzungumza Yusufu kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara.
Sana.
Lakini itoshe kusema mnyama anawinda kombe la CRDB.
CRDB bado ni ngumu kwa sababu leo Ibenge bana amempumzisha Fei. Yaani hajataka kabisa ile tuzo ya sijui ya mfungaji bora. Kampumzisha, lengo ni kwenda kule visiwani Zanzibar. Na Simba msimu huu hajashinda mbele ya Azam. Kwa hiyo ni miongoni mwa maswali ambayo anapaswa kwenda kutujibu hiyo siku ya fainali. Kabisa nilifeli kwenye 1 2 3 lakini nimekuja hivi. Kwa hiyo kwangu mimi fainali itakuwa ni ngumu, lakini bado iko nafasi ya kuzungumza kulingana na nyakati ambazo nakwenda, lakini kwangu mimi haitakuwa fainali lele mama, haitakuwa fainali nyepesi kwa sababu zinakwenda kukutana timu zenye uzito sawa.
Yusufu, shukrani.
Asante.
Ligi kuu na amepata.
Na hapo hujaimalizia vizuri kauli. Nikwambia